Wakati Rais Donald Trump wa Marekani akitangaza matumaini mapya kuhusu usitishwaji wa mapigano kwa siku 60 kwenye ukanda wa Gaza, hali ya tahadhari na sintofahamu bado imetanda, huku kundi la Hamas likisisitiza kuwa mazungumzo bado yanaendelea na hakuna uamuzi wa mwisho uliofikiwa. Katika ujumbe wa Trump alisema kuwa Israel imekubali masharti ya mpango huo, huku akiongeza kuwa Misri na Qatar wamekabidhiwa jukumu la kuwasilisha mapendekezo kwa Hamas, lakini akatahadharisha kwamba kukataliwa kwa mpango huo kunaweza kusababisha matokeo mabaya zaidi. Hamas kwa upande wake ilijibu kwa tahadhari, ikieleza kuwa bado inafanya tathmini ya kina kuhusu mapendekezo hayo mapya. Kupitia chaneli yake ya Telegram, kundi hilo lilisema linachukua suala hili kwa uangalifu mkubwa na kufanya majadiliano ya kitaifa kuyatathmini mapendekezo ya ndugu zao wanaowapatanisha. Kauli hii inaashiria kuwa licha ya msukumo kutoka Marekani, uamuzi wa mwisho bado uko mbali, huku mchakato wa mashauriano ukiendelea. Hali ya kisiasa ndani ya Israel inaendelea kuwa ya mivutano, ambapo waziri wa mambo ya nje Gideon Saar alieleza kuwa sehemu kubwa ya baraza la mawaziri wanaunga mkono mpango wa usitishaji wa mapigano unaojumuisha kuachiliwa kwa mateka. Saar aliandika kupitia mtandao wa X akibainisha kuwa maoni ya raia wengi wa Israel pia yanaunga mkono mpango huo. Hata hivyo, upinzani mkali umetokea kutoka kwa waziri wa usalama wa taifa Itamar Ben-Gvir, ambaye alisema wazi kuwa ataupinga mpango wowote wa kukomesha vita Gaza. Ripoti kutoka vyombo vya habari vya Israel zinaeleza kuwa Ben-Gvir na waziri wa fedha Bezalel Smotrich wameanza kuratibu mkakati wa pamoja wa kuzuia utekelezaji wa makubaliano hayo, huku waziri mkuu Benjamin Netanyahu akitarajiwa kukutana na Rais Trump wiki ijayo mjini Washington. Bado haijajulikana msimamo wake kamili kuhusu mpango huo wa amani. Wakosoaji wake, wakiwemo baadhi ya familia za mateka, wanamshutumu yeye na mawaziri wa siasa kali kwa kutumia mgogoro wa Gaza kama mtaji wa kisiasa. Wakosoaji wanaeleza kuwa mateso ya raia ya kawaida na hatima ya mateka inapaswa kupewa uzito zaidi kuliko maslahi ya kisiasa, wakihoji kwa nini suluhu inaonekana kuwa mbali licha ya mateso ya karibu miaka 15.